Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
KIFESI ni mmoja kati ya wapiga picha wa zamani na wa mwanzoni kabisa wa Diamond Platnumz kabla hajaweza kupitiwa na fagio la kuondolewa ndani ya WCB, na ni moja kati ya watu ambao walitoka na jina la WCB Wasafi Classic Baby, akiwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaaminika kuliko kawaida. Leo hii KIFESI anashindwa mpaka kuwasiliana na Diamond Platnumz kwa sababu Chibu D alishamblock katika namba zake zote. KIFESI ameamua kuandika ujumbe mzito na barua kubwa kwa ajili ya Diamond Platnumz, tena kupitia mitandao ya kijamii, tena hapa ndani ya HBTV. Nikaona ni vema zaidi ni kuinform ni nini ambacho kinaendelea kati yake, na hiki ndicho alichokisema siku ya leo. With me HB HAS_BILLION. Letter to my friend Nasib. My friend, been a long time we didn't talk. Wishing ningekuambia in this personal as I used it to, but no worries, since you blocked me means you don't wanna talk to me, I know. So I understand, but that won't make me change the fact that you are one of my friend and my brother. I never had who I love and respect. Hatuongei, but nitaendelea kuwa rafiki yako vile vile, tena mwema tu, na nitakutakia mema, and that means that siwezi kuacha kukushauri yale ambayo ni mema zaidi pale itakapobidi, kitu ambacho huenda some of your close friend or your fans they don't have guts to. So naamini ushauri na ujumbe wangu from this post utakufikia vile vile. Wacha some of mashabiki wajinga watakuwa mstari wa mbele kabisa kukosoa mema, na pia wataniita kuwa najipendekeza ama natafuta kiki, but I'm not after kick za kidunia. My only kick is to meet the heaven by doing the right things. Alianza hivyo KIFESI kupitia Insta yake na akawa ameendelea kuandika vitu vizito zaidi kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz anakipitia kwa sasa na maisha yake halisi ambayo amekuwa akiyaishi. Then KIFESI ikabidi ayaweke hadharani kwa kuandika namna hii hapa, with me HB HAS_BILLION. Japokuwa I don't and I will never glorify cheating or side chick, but laboring innocent kid, wachilia mbali your own blood and flesh as a side kid, this is too wrong. In all levels brother, watoto ni gift from God. Amepatikanaje sio kwa makusudi yao, but they didn't ask to be born, and I don't think kama kuna excuse or reason for laboring an innocent kid with such a name. Imagine this kid growing up one day and watch his own father calling him a worldwide as a side kid from a side chick. Listen, by knowing that he wasn't born out of love, aka unwanted, zaidi badala hata usiue watu by stopping cheating and the umalaya ni staying with only one partner instead you are cheating people, and it is okay kucheat as long as watumie condom kuepuka watoto na sio ukimwi. Honestly brother, unayofanya these days umekuwa sio good role model kwa vijana. Oh, anyway, what you are teaching is not the one we need right now. KIFESI kupitia social media ikabidi amshauri Diamond Platnumz kwa kumwandikia ujumbe huo mzito. Cha kwanza akielezea namna ambavyo Diamond alimblock. Cha pili akimlaumu Diamond kwa kuanza kuita baadhi ya wanawake waliokuwa nao kama side chick. Mbaya zaidi hata watoto ambao walijipatia kama side kids. HB HAS_BILLION. Kama ni mara yako ya kwanza tu kututembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe kisha umebonyeza alama kikengele ili uwe unapata notification tu soon nitakapokuwa naweka habari kwa social Hii platform. Mimi nitafanya kazi tu masaa 24 kuhakikisha kuwa nakupa kila update ambayo unastahiki kuisikia with me HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.